Hapo ni tangazo kabisa zuri ambalo linazungumzia kwa habari ya semina kubwa ambayo itafanyika kule Bukoba. Ni semina ambayo ni semina ya viongozi, ni semina ya wachungaji, mama wachungaji pamoja na viongozi mbalimbali. Ni semina ambayo Mungu amelenga kuachilia neema mpya ya Roho Mtakatifu, lakini uamsho wa kanisa. Ni semina ya nguvu ya uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka nizungumze kidogo hapa. Matatizo leo tulionayo na mambo tulionayo ni kwa sababu ya viongozi ambao Mungu amewaweka hawajakaa katika nafasi yao. Uharibifu unaanzia kwa viongozi. Leo unapoona mambo yameparaganyika, watu wanaishi wanavyotaka, wanakuja kanisani wanavyotaka, wanavaa nguo wanazotaka, wanaishi katika dhambi kabisa na wanajiita watu waliookoka. Matatizo yameanzia kwa wachungaji. Matatizo yameanzia kwa viongozi. Viongozi wakipona, kanisa limepona. Kwa hiyo semina hii ni kwa ajili ya kujenga viongozi, kuimarisha viongozi, viongozi kurudi katika nafasi yao, lakini zaidi ya yote kuunganisha mwili wa Kristo ambao kwa sasa mwili wa Kristo ni kama umegawanyika vipande. Kila mmoja anafanya anavyojua kwa sababu ya madhehebu, kwa sababu ya dini ambazo tumekuwa nazo na tumezikuta. Kwa hiyo dini zimetugawa. Kwa hiyo semina hii haitajalisha wewe ni dini gani, haitajalisha kwamba wewe ni wa dhehebu lipi. Imradi tu unamwamini Yesu Kristo, tunakukaribisha sana uje usikilize kile ambacho Roho Mtakatifu au Bwana wetu Yesu Kristo alichonipa kwa ajili ya kanisa, kujenga mwili wa Kristo na namna ya kusaidiana katika kazi hii ya Mungu ambayo Bwana ametupa, bila kujali mipaka ya dini iliyowekwa kutaka kuwatenga watu na kuwaweka mbali na mwili wa Kristo. Kwa hiyo naomba nisome maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 11 na ule mstari wa 3. Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Manake misingi ikishaharibika, mwenye haki hana cha kufanya. Kwa hiyo uharibifu unaanzia madhabahuni. Ukiona dhambi zimekisiri katika dunia hii, ulimwengu huu, na wanaofanya dhambi asilimia kubwa sasa hivi ni watu wanaojiita wameokoka, ujue kabisa mambo haya yametengenezwa na viongozi wa dini. Mambo haya yamesababishwa na wachungaji. Sasa wachungaji sasa hivi hawawezi kukemea tena dhambi. Wachungaji sasa hivi hawawezi kusema uovu unaoendelea. Wanacheka na dhambi. Wanaruhusu watu kuingia kanisani wakiwa wamevaa kikahaba kabisa. Wanaruhusu watu kanisani kuingia wanavyotaka, mapambo, watu kukataa siri zao. Wanaogopa kuambia watu ukweli. Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakiwaambia ukweli pengine sadaka zinaweza zikapungua. Kwa hiyo wamekubali kupokea fedha, lakini kanisa life. Kwa hiyo msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo Mungu ametupa neema ili kujenga, kufanya ujenzi wa ule msingi. Msingi ni nini? Ni wachungaji, ni viongozi waliowekwa. Kwa sababu unapompata kiongozi mmoja akaokoka, akasimama vizuri, ujue nyuma ya kiongozi kuna watu 100, nyuma ya kiongozi kuna watu 200, nyuma ya mchungaji kuna watu wengi wanaomtegemea na kumtazama. Kwa hiyo ukimpata yule, maana yake wale walioko nyuma yake umewapata. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hii. Hii ni semina ya uamsho, ni semina ya Roho Mtakatifu, ni semina ya kujenga mwili wa Kristo na kuleta kwa pamoja. Ni saa ya kuondoa matabaka ya dini. Ni saa ya kuondoa matabaka ya kwamba mimi ni wa dini hii, mimi ni wa dini hii, kwamba wewe ukiwa wa dini ile huwezi kumsaidia wa dini hii. Hiyo ni mbaya. Hiyo imetufanya kugawanyisha mwili wa Kristo. Lakini Bwana ametupa neema na tunaanza Bukoba. Tarehe 20 tutaanza Bukoba. Nadhani tangazo umelipata hilo. Tutakuwa pale kwa lengo la kuwafundisha wachungaji, kuelekezana, lakini pia mama wachungaji, kwa sababu mambo mengi kanisa kuharibika, mama wachungaji wanachangia mionekano yao, mavazi yao, wale walio chini yao wanakopi kutoka kwao.
Wakiona mama mchungaji anaishi kama kahaba, maana yake wale wanaomtazama wataishi zaidi ya kahaba. Kwa hiyo mama wachungaji nao tutakuwa nao kwa ajili ya kuwafundisha, na mama mchungaji ambaye ni mke wangu, naye Mungu amempa neema kwa ajili ya wamama. Kwa hiyo naamini kabisa hii itakuwa nzuri na ya baraka. Kwa hiyo ni kuomba wewe ambaye umekuwa ukishirikiana pamoja nami katika mambo mbalimbali, ukijitolea kwa njia ya fedha na sadaka zako, nikualike katika hili. Hili ni la baraka sana. Tunaanzia Bukoba, lakini tutakwenda Kigoma na tutakwenda mikoa yote, na tutakapotembea katika mikoa yote tukiandaa semina hizi. Semina hii ina gharama. Tuna ukumbi ambao tunakodisha. Ashukuriwe Mungu kwamba wachungaji wa kule Bukoba wamejichanga. Kwa hiyo vyombo tutapata vyombo, lakini vitatoka katika makanisa ya watumishi wa Mungu ambao wanataka injili ya Kristo isonge mbele. Kwa hiyo kuna gharama za chakula, kuna gharama za usafiri kwa sababu tutatoka na timu kuelekea kule, lakini kuna gharama mbalimbali ndogo ndogo na kubwa. Ni kuombe mahali popote ukihitaji jambo hili liwaendee watu mahali popote, wewe ambaye una moyo wa Kristo wa kujitolea ili kazi ya Mungu iende mbele, kwa sababu tunaenda kukutana na maaskofu, tunaenda kukutana na wachungaji, tunakwenda kukutana na mitume na manabii, tunakwenda kukutana na walimu kuwaeleza kile ambacho Kristo ametutuma kwa ajili ya kanisa. Tunaamini kiongozi akipona, kanisa limepona. Kwa hiyo nikuombe na nikualike sana wewe ambaye uko Bukoba na umesikia tangazo hilo, karibu sana. Siku tunaanza tarehe 20. Hii ni ya muhimu sana. Tutakuwa tuna siku 4 za neema ya Roho Mtakatifu pale. Wachungaji watavuviwa na Roho wa Mungu sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ametuagiza na ametutuma katika hili. Naamini kabisa kanisa linakwenda kupona, panakwenda kuinuka uamsho. Na baada ya hapo tutakapotembea mikoa yote kuwaeleza wachungaji yale ambayo Yesu Kristo ametutuma na kuunganisha mwili wa Kristo pamoja. Na baada ya hapo tutaanza mikutano mikubwa crusade, ambazo tutakusanya wachungaji wote waliokubali injili ile, waliokubali injili hiyo, ili watu wapate kuokolewa. Tutafanya mikutano mikubwa ya injili na wale wachungaji kwa kila mikoa ambayo Mungu atakuwa amesogeza wachungaji kukubaliana na hili ambalo tutakuwa tumelipeleka kwao. Kubwa ni kutaka kuitokomeza dunia itoke ndani ya kanisa. Alafu ile injili ya mitume walioihubiri miaka iliyopita, imani ile ya wazee wetu, Bwana anataka kuachilia nguvu na uamsho. Nataka nikwambie, nikualike sana, karibu, utaona nguvu za Mungu. Na wewe ambaye unataka kuambatana na sisi kila mikoa kwa njia ya sadaka, kwa njia ya matoleo, nikualike, nafasi iko hapo na namba zetu za simu ziko hapo. Unaweza ukaandika namba ya unaweza ukachukua namba ya simu hapo na ukatuma mchango wako kwa ajili ya kuhakikisha semina hizi za wachungaji, kwa sababu chuma unoa chuma, chuma unoa chuma. Kwa hiyo ni majira ya kunoana, ni majira ya kumuona Mungu, ni majira ya kanisa kuamka, ni majira ya kanisa kutembea katika mtembeo wa nguvu za Mungu. Ni majira ambayo kanisa kuamka sasa, kumpiga shetani kichwa na kumponda kabisa. Kwa hiyo nikualike wewe, karibu sana, jitolee na Mungu atakubariki sana. Na ni mwezi huu wa pili tutakuwa na semina pale Bukoba, na baadaye tukitoka tutakwenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutakwenda mikoa mingine ambayo Roho Mtakatifu atakuwa ametutuma hapo. Hukumu ya Mungu itakapoanza itaanzia madhabahuni. Wachungaji Mungu atawadai, wachungaji Mungu aliwapa dhamana, kwa sababu sisi tumepewa dhamana ili kulijenga kanisa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo kama tumepewa dhamana ya kulijenga kanisa kupitia neno la Mungu, sisi tulioitwa na Mungu ambaye ni wachungaji, mitume, manabii, tukifanya ujenzi mbaya, ujue kabisa wale wanaotutazama kwa kile ambacho tunawaletea kutoka kwa Mungu, wale na pia watajengwa vibaya. Kwa hiyo sisi ndiyo tuna jukumu la kulieleza neno la Mungu kwa usahihi, ili wale wanaotufuata nyuma watembee katika habari ya usahihi. Sasa ni majira ya kuweka madhehebu pembeni, ni majira ya kuweka udini pembeni, ni majira ya kuunganisha mwili wa Kristo pamoja. Mungu akubariki sana sana na sana. Ubarikiwe wewe ambaye unanisikiliza Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amen.
Atawale, atawale, umwambie Yesu.
Bukoba, Bukoba, Bukoba. Ni yule yule mtumishi wa Mungu Mchungaji Obeid Katunzi kutoka Dar es Salaam amekuandalia kongamano la uamsho na nguvu za Roho Mtakatifu na kuujenga mwili wa Kristo pamoja bila kujali dhehebu wala dini. Kongamano hili ni kwa ajili ya wachungaji na viongozi wa kanisa. Litafanyika tarehe 20 hadi tarehe 23 ya mwezi wa pili 2025. Litafanyika Baraka, ghorofa ya Jaimbo, mtaa wa Lushonga, Bumbile, manispaa ya Bukoba. Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Vile vile kutakuwa na semina ya wanawake na wamama wachungaji. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Vile vile chakula cha mchana kitatolewa bure kabisa. Ewe mkazi wa manispaa ya Bukoba, usipange kukosa kongamano hili la baraka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673081030. Nyote mnakaribishwa.